Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Irani anasema hawezi kutoa dhamana ya wasimamizi wa IAEA katika vinu vyake vya nyuklia. Unajua maana yake kuwa siwezi kuwapa, yani maana yake kuwa hatuwaruhusu. Ni lugha tu inakuwa imetumika kuwa hatuwapi dhamana, yani wanasema hatuwapi dhamana, yani hatuwapi safe, yani ile kuwapa ulinzi kuingia na kutoka. Kauli ya mzee Museveni anasema hivi, una uhuru wa kuzungumza, lakini sikuhakikishii uhuru baada ya kuzungumza. Uhuru wa kuzungumza unao, lakini baada ya kuzungumza kwako mimi sikuhakikishii uhuru. So ni kama Irani wanazungumza kuhusu ile kuwa hatuwezi kutoa safe, yani usalama kwa wawakilishi hawa IAEA ambao wanataka kuja kwenye nchi yetu. Ni kuwa Irani haitaki ushirikiano na IAEA. Sasa kupitia hili kuna baadhi ya taarifa nimekuwa nikizifuatilia taarifa nyingi, halafu nikajiuliza kulikuwa kuna taarifa ya jana imetolewa na Ufaransa. Ufaransa inaionya Irani kwani kukata uhusiano na IAEA. Yani Ufaransa haitaki Irani ikate uhusiano na IAEA. Halafu kukawa kuna tishio la EU, Umoja wa Ulaya, kuweka vikwazo vipya kwa Irani ikiwa Irani haitoshirikiana na IAEA. Sasa ni hivi vitu ambavyo vichekesho, vitu ambavyo niliona kwenye jarida fulani limeandika taarifa moja ya Donald Trump alizungumza, alisema Iran sanction can be lifted if they can be peaceful. Mpaka unakaa unajiuliza kuwa kwani hakuna nchi zingine duniani ambazo zinaweza zikaendelea wakafanyia nini, lakini wamekuwa ni Iran, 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 Iran. Why Iran? Sasa unafahamu sababu ya haya yote yanapotoka au kwa nini hizi kauli zinatoka? Hii kauli zinaweza zikatoka, moja ya kauli iliyotolewa na nimeiona kauli hii imetolewa na mkurugenzi wa shirika la kimataifa la nishati ya atomic duniani IAEA, Rafael Grossi alisema Irani inaweza kuanza tena kurutubisha madini yake ya urani ndani ya miezi kadhaa licha ya mashambulizi ya hivi karibuni ya Marekani na Israeli dhidi ya vituo vya nyuklia. Irani could resume uranium enrichment within months. Yani unajua resume sio kama kuwa unaanza, resume ni kuendelea. Sasa taarifa hii ambayo nikisoma hii imeandikwa na RT, utasema RT kwa sababu ni wapinzani wao, RT Russian Today hii taarifa, lakini hii taarifa imeandikwa na Haaretz pia. IAEA chief, Iran could resume uranium enrichment within months. Sio, umeelewa? Tena nenyewe wameandika vile vile kuwa Iran itaanzisha tena uzalishaji ndani ya miezi michache. Itaanzisha tena uzalishaji ndani ya miezi, yani kurutubisha madini ya urani kwa miezi michache ijayo. Yani itafanya vile Iran kwa miezi michache ijayo. So hii inaenda kushindana na kile ambacho tumekuwa tukilazimishwa. Kwa nini Marekani anasema, kwa nini Donald Trump anasema kuwa hii hapa anachosema kuwa, kwa nini Trump anasema kuwa Iran sanction can be lifted if they can be peaceful? Hii imeandikwa Middle East Monitor. Ngoja nitafute hii taarifa alafu nikusomee Trump anachosema. Anasema rais wa Marekani Donald Trump alisema anaweza kuondoa vikwazo dhidi ya Iran ikiwa nchi hiyo itaonyesha tabia ya amani na ushirikiano na Washington. Ikiwa wanaweza kuwa na amani na kawa wanaweza kuungana nasi, hawatofanya madhara yoyote zaidi, tungeondoa vikwazo, Trump alisema katika mahojiano na Fox News yaliyotangazwa Jumapili. Sasa umeelewa hii taarifa kuwa nani anaumia kati ya Marekani na Iran? Utasema Irani ndio iko kwenye sanction for 46 years.
Yani wanadumu, wanadumu, wanadumu mpaka wamekuwa manunda wa vikwazo. Ambaye angekuwa analia kubembeleza kuwa vikwazo viondolewe ni Iran, kwa sababu yeye ndio mwenye population kubwa, watu karibu milioni 89, milioni 90. Hao watu wengi, mahitaji ni mengi, tumewekewa vikwazo vya kila namna. Kwa hiyo vitu vingi tuna design wenyewe, vitu vingi tunatengeneza wenyewe, mahitaji yetu yote karibu tuna mudu wenyewe. Lakini sisi sio kisiwa, ni lazima tushirikiane na nchi zingine, kwa sababu hata Marekani mwenyewe ana import na kwa export sana, lakini China pia ana import na kwa export. Kwa hiyo dunia inaishi kwa kutegemeana zaidi. Sasa unakuta Irani amefunguliwa njia mbili tu kati ya njia 100, kuwa yani wewe njia zako ni hizi mbili tu katika njia 100 ambazo wengine wanatumia. Nani alipaswa aliye kufunguliwa njia zaidi? Yule aliyefunga njia zote anambembeleza yule aliyemfungia njia kuwa we nikubali tu mimi, ukinikubali hapa na kufungulia njia tano. Nani alipaswa amwambie mwenzake kuwa bwana, nimechoka na hii kitu maana, hebu nifungulie njia zingine? Nadhani Irani ndio alipaswa aende akapige magoti kwa Marekani na kuwabembeleza kuwa jamani, tunataka turudi duniani, tunataka tuishi, kwa hiyo tufungulieni njia. Lakini unachokiona ni tofauti na kinachozungumzwa. Unachokiona ni tofauti na kile kinachozungumzwa. Siku chache zilizopita, huyu anayetaka peaceful anakuambia, anayetaka peaceful na Irani tayari kaitishia serikali ya Irani kuipindua na kiongozi mkuu wa Irani na kumkashifu maneno makali kuwa huyu kiongozi hafai na ni mpumbavu, alimuita hivyo. Sasa leo hii anatafuta wale wawe na amani na unajua, unapokuwa nunda, yani unapokuwa nunda kwao wanashuka chini, kwa sababu wakishindwa kuwa hamna njia yoyote. Unaona Marekani alivyokuwa akiwaambia Wahuthi wa Yemen, kwa sababu ameona kuwa hata nikifanya mashambulizi hayasaidii, nikifanya nini hakuna, napata hasara kubwa ya kupigana nao kwa muda mrefu, natumia gharama kubwa. Anawaambia Wahuthi, mkiacha kushambulia meli zetu na za Israeli na nini, sisi tutawatoa kwenye listi ya kundi la kigaidi. Umeelewa? Yani tutawatoa kwenye listi ya nyinyi hamtokuwa kundi la kigaidi, lakini tutawapa uwekezaji. Yani Houthi walipewa ofa ya kwanza dola bilioni 1 kuboresha miundombinu na nini. Wakamwambia sisi hatuhitaji pesa, sisi tunachohitaji ni haki. Yani kuna sehemu pesa yako haifanyi kazi, kuna sehemu pesa yako haifanyi kazi, na ndio hapo ambapo Marekani anapoumiza kichwa. Unajua kama swala la Gaza ni pesa inakuwa haifanyi kazi kwa kiwango kikubwa, kwa sababu Marekani anampa Israel 3.8 billion annual, yani hiyo pesa kwa ajili ya msaada, 3.8 billion dola. 3.8 billion, ukienda kutazama total number ya nchi ambayo imevuta pesa nyingi zaidi ya Marekani toka kuwepo kwake, utaona nchi ni Israeli. Israeli ndio ina namba kubwa, yani fedha nyingi zaidi imevuta kwa Marekani kuliko nchi yoyote toka kuanzishwa kwake. Inatajwa karibu dola bilioni 280, karibu bilioni 300 Israeli imekwisha kupewa tangu mwaka 1948. Yani pesa hizo imekwisha kupewa kwa kiwango cha hali ya juu. Sasa unaenda kushindana na watu wachache. Mfano tuchukue wa Palestina, West Bank, Gaza. Gaza ina 2.3 million, West Bank ndio wako kama milioni 3 na kitu. Palestina wengi wanaishi nje. Una watu milioni 5. Watu ambao kwa fedha ambayo unalipwa, hata ukitaka, hata wangetaka wale wa Palestina wote walipwe dola milioni moja moja, wangeshalipwa siku nyingi. Ili mradi wapishe hilo eneo, waondoke, nenda kaanzishe maisha popote, tutakulipa fedha. Lakini hawa watu hawanunuliki. Nakumbuka ni tulivyokuwa tunazungumza kuhusu kuasili watoto. Mimi nilikwenda ubalozini pale nikapewa maelekezo, na nimewahi kuuliza kuhusu na rafiki yangu yuko Uingereza ambako kuwa na wenyewe wamekuwa wakiasili. Nimejaribu kuuliza kupitia balozi zingine tofauti na balozi ya Tanzania, watu wanaweza kuasili vipi, kwa sababu watu wengi walikuwa wakini request hili swala kuasili watoto. Wale watu hawakubali kuasiliwa. Yani mtu akiamua mwenyewe kwa roho yake tu, nimeamua kuondoka, lakini hawakubali kuasiliwa kwa sababu sorry, wanaamini na wanajua kuwa adui tuliye naye ana nguvu kubwa ya kifedha na kiuchumi. Kama fedha itakuwa ni kitu cha mbele sana kwetu, basi sisi tutakwisha tu na watatununua wote, wanaweza kutununua. Sasa hawa hawanunuliki. Sasa ukifika kwenye kiwango hicho ambacho kuwa hununuliki, mara zote wanataka uwe rafiki yao, uwe rafiki yao. Sasa pale Irani inasema kuwa haiwezi kutoa usalama na ulinzi kwa wawakilishi wa IAEA, halafu unaona kuwa Ulaya inaitishia Irani, halafu unaona kauli ya Trump kuwa ikiwa Watakuwa na amani na sisi, basi sisi tutawaondolea vikwazo vyao. Hali ya kuwa mwenye uhitaji wa vikwazo kuondolewa hajaomba kuondolewa vikwazo. Jibu ni dogo sana. Jibu ni kuwa maji yako shingoni. Maji yakishafika shingoni ndio inakuwa hivi. Sasa hii taarifa iliyosababisha haya ambayo niliwaambia ilitajwa na mkuu wa shirika la Atomic. Alikuwa anaongea na CBS News Jumapili. Rafael Grossi alisema mashambulizi dhidi ya vituo vya nyuklia vya Irani ikiwa katika kinu cha Fordo, Natanz, Isfahan yalisababisha kiwango kikubwa cha uharibifu, lakini baadhi ya mali bado zimesimama. Sikia anayoyasema huyu. Anasema uwezo walionao wa Irani upo, wanaweza kuwa katika muda wa miezi kadhaa. Naweza kusema, anasema ni misururu michache tu ya kuanza uboreshaji ambayo inazunguka katika uranium yao ili waweze kurutubisha. Anasema au inawezekana chini ya hapo, huku akikiri kwamba hata Irani huenda bado hawajajua ukubwa wa uharibifu uliotokea. Kwa mujibu wa mkuu wa IAEA, anasema Irani ina uwezo mkubwa wa kiviwanda. Anasema Irani ni nchi ya hali ya juu sana katika masuala ya teknolojia ya nyuklia kama ilivyo dhahiri. Kwa hivyo huwezi kugundua hili, na anasema huwezi kutengua ujuzi walionao na uwezo walionao. Huyu ni mkuu wa IAEA Rafael Grossi, ambaye ndio kamera zake zimefungwa kila sehemu, ambaye amekuwa akikagua, ambaye ndio alienda kupeleka kuchongea hili swala mpaka likalipuka. Anasema uwezo wao na teknolojia yao na uwezo mkubwa ni wa hali ya juu sana. Ndio maana huwa ninawaambia mimi kwenye kile kitu ambacho nakiona kama kuuawa kwa wanasayansi wengi wa Iran. Irani imesomesha, kwa sababu kitu ambacho Irani wamefanikisha sana, wanasayansi wa Irani wengi wanachukua ujuzi ndani ya nchi, kwa sababu kama wangekuwa wanatoka kwenda kusoma nje wangeuawa huko huko nje. Kwa hiyo Irani imewekeza ndani kwa wanasayansi wake, yani kila kitu imewekeza ndani na inaweza kufanya kila kitu yenyewe. Ndio maana ina maelfu kwa maelfu ya wanasayansi, yani kuwa hata ukimuua mwanasayansi Irani bado hawana, yani wamepoteza mwanasayansi, lakini still wana maelfu kwa maelfu ya wanasayansi. Ndio hili analosema huyu Grossi. Sasa katika hili la Grossi unasikia taarifa anasema Marekani imegawanyika kuhusu hatima ya madini ya uranium yaliyorutubishwa nchini Irani baada ya mashambulizi. Sasa nitakuletea baadaye hiyo Marekani imegawanyikaje, na nataka niendelee na Grossi. Grossi aliendelea kusema kwamba wasiwasi kuhusu mpango wa nyuklia wa Irani hauwezi kusitishwa kupitia suluhu la kijeshi. Anarudi kwenye kauli ile ile, lakini yeye na shirika lake la IAEA lilivyokuwa linashutumiwa na Irani kuwa ndio lilikuwa likitoa taarifa kuwa hapa kuna kinu hiki, wanaweza wakatumia silaha fulani na silaha fulani. Lakini hapa Grossi anasema kuwa haiwezekani kusitishwa kwa mashambulizi ya kijeshi. Anasema nadhani hii inapaswa kuwa motisha ambao sisi sote lazima tuelewe kwamba hauwezi kusuluhisha kwa njia ya kijeshi, ni lazima kuwe na makubaliano. Alisema akionyesha matumaini kwamba wakaguzi wa IAEA hivi karibuni wataweza kufika na kuingia kwenye nyuklia za Irani tena, lakini Irani unajua imekataa hiyo tu, anajipa hope.
Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Rahby Digital, haki na ukweli.